Ya, ni kweli kama ambavyo umesema Katanga kwamba tulicheza draw zetu hatua ya mwisho, tulimaliza, tuliishia mchezo namba 66.
Naam.
Kwa draw ya kwanza ambayo itakuwa ni ya 32 itatupatia michezo 16. Kwa hiyo itakuwa ni kuanzia 67 mpaka 82.
Naam.
Hiyo ni michezo ambayo itapatikana. Kwa baada ya 82 inatakiwa tupange michezo sasa kuanzia 83 mpaka 90, mpaka 80, mpaka 91, kwa maana kupata michezo mingine 8.
Na kuendelea.
Kwa hiyo ambacho tunakifanya, draw ya 32 ina timu ambazo zinafahamika zote, wote tunazifahamu zilizofuzu katika hatua hii. Tuna timu za ligi kuu 16, tuna timu za championship, tuna timu za First League ipo moja, tuna timu za RCL msimu uliopita na pia tuna timu ya bingwa wa FA kwa mkoa.
First League.
Kwa hiyo hizo ni timu ambazo zinajumuika na kutengeneza timu 32 ambazo zimefuzu katika hatua hii. Ukitoka hapo, draw ambayo tunakwenda kuanza sisi, tuna michezo namba.
Naam.
Kwa hiyo mechi ya kwanza leo baadaye itapatikana namba 67, 68, 69, 70 mpaka 82. Na baada ya 82 itakuwa tupange mechi za robo finali sasa za 16 bora. Kwa mechi ya kwanza 16 bora itakuwa ni 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 na 90.
90.
Hizo ndio mechi za 16 bora. Kwa hiyo ambacho kwenda kukifanya, tunaanza kuchezesha hatua ya 16 bora ambapo hatujui washindi wa hiyo michezo itakayopangwa nyuma watakuwa ni wakina nani.
Ni kina nane?
Kwa hiyo ambacho tutakuwa nacho, tuna poti namba 6 ambayo inaonekana pale. Mle patakuwa na mechi kuanzia poti namba 7 ina mechi kuanzia 67 mpaka 75.
80
Alafu ile inayofuatia nayo inakuanzia 76 kwenda mpaka 82. Kwa hiyo humu kuna balls 8 na mle kuna balls 8.
8.
Kwamba zile namba 67 mpaka 82 zimegawanywa. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74 wapo kwenye poti moja. Alafu 75 mpaka 82 wapo katika poti nyingine. Kwa hiyo tunapata timu 8, timu 8. Bila kujua huko kwenye draw ya baadaye nani atakuwa ameingia katika nafasi gani.
Wamepatikana kina nane?
Na imani tuko sawa. Kwa hiyo ambacho tunakifanya cha kwanza ni kwenye poti ambayo imeandikwa namba 6, hao watakuwa seeding. Kwa maana hiyo hao watakiwa kutoka hapo kwenye mechi hizo, namba 6 moja kwa moja atakuwa nyumbani.
Atakuwa nyumbani.
Anacheza na nani namba 7 atakuwa away. Ila hatujui timu ni timu gani. Kwa hiyo kwenye poti namba 6 kuna mechi kuanzia 75 mpaka 82. Sawa sawa.
Hao watakuwa ni wa nyumbani sasa.
Hao wakiokotwa watakuwa nyumbani. Na poti namba 7 ina maana ina 67 mpaka 74. Kwa ambacho tutakifanya cha kwanza, tunakota ball kutoka poti namba 6, tunamjua ni mshindi wa mechi namba ngapi, atacheza na mshindi wa mechi namba ngapi.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni draw ya kwanza.
Sawa.
Na baada ya hapo tukirudi sasa ndio tunapanga ile 32 bora, ambapo akishinda mtu moja kwa moja anajua mshindi wa mechi hii ataenda kucheza na nani katika draw ambayo inafuata.
Bila shaka ufafanuzi ndio huu ambao umetolewa, na sasa tusipoteze muda, twende moja kwa moja katika meza tuanze kuangalia vipira hivi ni vitu gani ambavyo vimeandikwa na tujue nani amepangwa nyumbani, nani ugenini, nani anakutana na nani. Karibu.
Pasa atatuongoza, Pasa atakota balls katika poti hiyo namba 6. Yes. Atatuambia hiyo atakuwa ni mshindi wa mechi namba ngapi.
Winner match number 82, 82.
Nambari.
Kwa hiyo mshindi wa mechi namba 82 atacheza na nani katika 16 bora? Mwalimu tutafutie ambaye atakutana naye.
Atacheza na mshindi namba 69.
Kwa hiyo mchezo wa kwanza hatua ya 16 itakuwa ni 82 dhidi ya 69.
Wanahabari mnaandika hapo pembeni, eh? Msisahau ili baadaye timu zikishawekwa mnakuwa mnajua namba fulani yuko nani na nani yuko nani.
Kwa hiyo ni 82 dhidi ya 69 mchezo wa kwanza.
Naam.
Twende mchezo wa pili Pawasa.
Sawa. Tuendelee.
Tafute mchezo wa pili.
Mshindi mechi namba 79.
Kwa hiyo mshindi wa mchezo namba 79 atakuwa nyumbani kama alivyopita 82 kucheza dhidi ya nani? Mwalimu tutafutie nani atamfuata namba 79.
Atacheza na mshindi namba 71.
Kwa hiyo 79 atamkaribisha mshindi wa mchezo namba 71.
71.
Twende tafute mchezo wa tatu.
Mshindi mechi namba 76.
76 katika mshindi wa mchezo namba 76 katika hatua 32 anaenda kucheza na nani akiwa nyumbani?
Katika hatua ya 16, 76.
Atacheza na mshindi namba 73.
Kwa hiyo 76 atacheza dhidi ya 73.
Na 3.
Tushapata mechi tatu hizo. Naenda mechi ya 4.
Naam.
Mshindi mechi namba 80.
Mshindi wa mchezo namba 80 katika hatua ya 32 bora atakuwa nyumbani kumkaribisha nani? Mwalimu yeye anatuonyesha nani anamfuata nani.
Atacheza na mshindi namba 68.
68. Kwa hiyo mshindi wa mchezo namba 80 atakuwa anamkaribisha namba 68.
68.
Michezo minne hiyo. Imebakisha minne.
Mshindi mechi namba 75.
Mshindi wa mchezo namba 75 kwenye hatua 32 bora atakuwa nyumbani kumkaribisha nani?
Atacheza na mshindi namba 72.
Mshindi namba 72 atamfuata mshindi wa mchezo namba 75. Kwa hiyo 75 atakuwa nyumbani, 72 atakuwa away kumfuata 75. Mbona nyosha vikaratasi watu vione vizuri kwenye kamera.
Mshindi mechi namba 81.
Mshindi wa mchezo namba 81 katika hatua 32 yeye atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya mshindi wa mchezo namba ngapi?
Atacheza na mshindi namba 67.
67.
Usiondoe, subiri kidogo, kuna watu wananakiri hapo. Nambari 67 ambaye ndo atakuwa ugenini maana yake.
67 na 7. Yes, atakuwa ugenini.
Sawa.
Na ball hizo zinazoendelea mbili za mwisho, sasa twende. Huo ukiwa ni mchezo wa 7 katika 16 bora.
Mshindi mechi namba 78.
Mshindi wa mchezo namba 78 atakuwa nyumbani kucheza na mshindi wa namba ngapi?
Atacheza na mshindi namba 74.
74. Watasafiri kuwafata washindi wa mchezo namba 78. 78 atakuwa nyumbani kumkaribisha 74. Na mchezo wetu wa mwisho kwenye 16 bora utakuwa ni dhidi ya nani na nani?
Wa mwisho.
Sawasa.
Mshindi mechi namba 77.
Mshindi wa mchezo namba 77 katika hatua 32 bora atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani? Mwalimu atatusaidia kujua nani anamfuata 77.
Atacheza na mshindi namba 70.
70. Kwa hiyo 77 atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya namba 70. Kwa hiyo tumepata michezo 8 ya hatua ya 16 bora kwa namba, hatujui nani ana nani ni nani.
Naam. Kwa namba hatujui nani ni nani anakaa.
Ya.
Kwa hivyo baada ya kufanikiwa kupata hiyo michezo 8 kwa namba bila kujua ni nani atakaa katika namba ipi, ni jambo ambalo litafuata baadaye kidogo. Lakini kumbuka ni live kabisa kutoka hapa Azam TV, ni draw ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hatua ya 32 bora pamoja na hatua ya 16 bora zote zinapangwa hapa. Ni mapumziko mafupi, tutarejea tena muda si mrefu, tuendelee na hatua nyingine inayofuata.
Tumerejea tena sasa, tunaendelea na draw hii ambayo inapangwa live kabisa hapa. Zile timu 8 ambazo tayari tumeshazipata kwa maana ya namba, bila shaka yoyote, hebu tujikumbushe, tuziangalie. Ni hizo ambazo unaona hapo, nambari zinaonekana kwenye runinga yako. Unaona namba 82 anakutana na namba 69, 79 anakutana na 71, kwa maana ile washindi. Wale ambao wanakaa upande wa kushoto hao ni wale ambao wako nyumbani maana yake, na wale ambao wanakaa upande wa kulia wanakuwa ni wageni katika wao watasafiri sasa kuwafuata wale ambao wamekaa katika upande huo wa kushoto. Hizo ni kwa upande wa namba tu. Kina nani ambao wamekaa hapo? Baraka Kizuguto, nafasi ni yako sasa, tuendelee.
Yes, tulisema na stage mbili, tulianza na 16, sasa tumerudi katika 32 bora. Na ukiona poti hapa tunazo tano tu. Kwa tuna poti ya kwanza itakuwa na balls 8. Poti ya pili ina balls 24. Poti ya tatu ina balls 8. Poti ya nne ina balls 8 na poti ya tano ni empty.
Naam.
Kwa hiyo nitaanza kuelezea. Tutakuwa na draw mbili ndani yake. Ya kwanza, poti number 1 ni seeding, ambao ndio mfumo wetu wa mashindano kwamba tunapokwenda katika draw tunakuwa na timu ambazo zimepewa seeding. Seeding ni kulingana na hadhi yako katika msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo timu 8 katika msimamo wa ligi kuu ambazo zinashika nafasi za juu na zipo kwenye mashindano haya ndio wapo katika poti number 1.
Sawa.
Timu 8 za juu.
Timu 8.
Zilizobakia 8 zingine za ligi kuu, changanya na championship, First League, RCL, FA, wapo katika poti namba 2.
Namba 2.
Kwa poti namba 2 na timu 24.
Sawa.
Poti namba 3 ina X na poti namba 4 ina Y. Kwa hiyo kuna sehemu tutatafuta viwanja kwamba anayekotwa wa kwanza atakuwa ni X kwenye poti namba 2, anayekotwa wa pili atakuwa ni Y. Then tunaenda kuchezesha kutafuta uwanja, nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa ugenini? Naam.
Kwa hiyo katika draw ya kwanza tunaenda ni poti namba 2 katika balls 24 tutachezesha michezo 8. Kota kota balls 16. Wao kwa wao bila kujua nani anakutana na nani. Ila mwisho wa siku baada ya kuokota ball, akiokota balls ya kwanza huyo ni X, akiokota balls ya pili atakuwa ni Y.
Why?
Then Mwalimu atachukua kutoka poti namba 3 X na poti namba 4 Y ataweka poti namba 5, atachanganya na kumpata nani atakuwa nyumbani katika hatua hiyo. Na baada ya zile mechi 8, poti namba 2 nayo itabakiwa na mipira 8 kama ilivyo namba 1, na hapo sasa tutaenda namba 1 anakuwa ni home, anaokotwa anacheza na yule aliyebakia katika poti namba 2, itakuwa tumepata michezo 16 ya hatua ya 32 bora.
Tunakwenda vizuri. Tuanze kazi.
Basi tuanze. Pawasa utakoroga poti namba 2. Koroga koroga bana. Ziko balls 24 hapo.
Ashafungwa huyo tayari.
Kwa wa kwanza atakuwa ni X na hii ndio itakuwa mechi yetu namba 67. Tulienda na namba tu mnakumbuka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mechi ya kwanza ikipatikana itakuwa ni namba 6.
Prison FC Mbeya.
Prison FC.
Prisons FC toka Mbeya watakuwa wanacheza dhidi ya nani? Prison in X kama nimesema tangu awali.
Ndio.
Okota balls nyingine Boni.
Timu tatu.
Prison ni X,
Mashujaa FC Kigoma.
Mashujaa ni Y. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 67, lakini hatujui nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Kwa hiyo Mwalimu anachukua balls koroga namba 3, anachagua moja na namba 4, then anatutafutia uwanja. Anayokotwa ndo anayekuwa nyumbani. Tukumbushe kwamba Prison ni X, Mashujaa ni Y.
Why?
Y.
Why?
Y kwa maana ya Mashujaa, timu ya championship kutoka Kigoma, uliwatoa Pamba katika hatua iliyopita, watakuwa nyumbani tena katika uwanja wa Lake Tanganyika kuwakaribisha Prisons FC.
Kigoma hiyo.
Hiyo ni inakuja tena, Prison anatakiwa aende Kigoma.
Kwa safari ya Kigoma inakuja tena maana.
Kwa hiyo hiyo ni mechi namba 67. Twende tutafute mechi inayofuata. Pawasa,
KMC FC Dar es Salaam.
KMC.
Kinondoni Municipal Council, namuona na kiongozi wao yupo ndani ya draw.
Christina Mwagala, afisa habari.
Naam, hawa watakuwa ni X kwa maana ya baadaye kujua uwanja. KMC anacheza na nani? Pawasa atatusaidia kujua KMC anacheza dhidi ya nani.
Copco FC Mwanza. Copco FC Mwanza.
Copco FC timu ya championship kutoka Mwanza
Ambao hao wanakuwa Y sasa hawa.
wanakuwa ni Y. Sahihi kabisa. Kwa hiyo tuna KMC na Copco. Hatujui nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Mechi ni uwanja wa Uhuru au Nyamagana.
Au Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo Maalim kama kawaida anachukua ball moja kule na hapo ball moja. Anatukorogea sasa hapo. Tutafute balls moja ambayo itatuamulia nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
X.
X.
X, naona roho ime.
Mechi itachezwa uwanja wa Uhuru bila shaka.
Uhuru.
Wako nyumbani
KMC atakuwa nyumbani kuwakaribisha Copco FC kutoka Mwanza.
kutoka Mwanza.
Na hawa Copco hatua ya mwisho pia walicheza ugenini huko Dar es Salaam. Kwa hiyo washazoea.
Washazoea.
Kwa hiyo Copco ataendelea kuwa Dar es Salaam kwa mchezo huo. Tutakwenda, hiyo ni mechi namba 68. Tunakwenda kutafuta mechi namba 69. Pawasa tutafutie balls ambayo itakuwa ni X ya kwanza.
Pan African Dar es Salaam.
Pan Africans hao watakuwa ni X kutoka Dar es Salaam. Wanakwenda kucheza dhidi ya nani? Pawasa okota balls nyingine hapo tupate mchezo.
Gwambina FC Mwanza.
Gwambina timu ya Championship ikiwatoa timu ya Singida katika hatua iliyopita Nduguti. Kwa hiyo wamepata nafasi ya kucheza hapo dhidi ya Pani. Mwalimu wetu tusaidie, nani atakuwa nyumbani?
Hiyo X na Y moja.
Nani na Y hapo moja unaokota na nikoroga tupate kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Y.
Y.
Y kwa maana ya Gwambina watakuwa nyumbani.
Misungwi Nyamagana sasa hivi, okay.
Wanatumia uwanja wa Nyamagana kwa sasa. Kwa hiyo watakuwa uwanja wa Nyamagana kuwakaribisha Pan Africans kutoka jijini Dar es Salaam, zote zikiwa ni timu za Championship.
Ndio huko. Watafunga safari Pani kwenda Mwanza, Nyamagana, mechi namba 69.
Na hiyo ni mechi namba 69.
Twende namba naam.
Tunaenda kutafuta mechi namba 70. Pawasa tutafutie nani atakuwa X.
New Dundee Dodoma.
New Dundee. Kabla sijamaliza maneno, hiyo ndio timu iliyotambulisha Pawasa kwenye mpira. Dodoma walikuwa wanataka kufanya majaribio ya kusajiliwa CDA au waziri mkuu, lazima ucheze timu ya New Dundee. Ukifuzu ndio unapewa mpinzani wa kusajiliwa kwenye ligi. Kwa hiyo New Dundee waliotoa timu ya E4M ya Iringa katika hatua iliyopita, wao ni X. New Dundee watacheza dhidi ya nani?
African Sports Tanga.
Wana Kimanumanu.
Wana Kimanumanu wakiwatoa timu ya Afya ya Songwe katika hatua iliyopita. Kwa hiyo New Dundee ni X, African Sports ni Y.
Y.
Mahali okota ball moja namba 3 humo na ball nyingine kutoka poti namba 4. Tutafutie nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini katika mchezo huo namba 70.
X.
Pawasa anatabasamu.
X.
New Dundee watakuwa nyumbani katika uwanja wa Jamhuri, sio mtekelezo tena, ni uwanja wa Jamhuri kuwakaribisha African Sports katika mchezo huo namba 70. Twende Pawasa, songe songe songe, natafuta mchezo namba 71.
Mapinduzi FC Mwanza.
Mapinduzi, hii ni timu ya LCL kwa msimu uliomalizika, wamepenya penya mpaka hatua 32 bora, wakiwatoa ambao hatua ya mwisho. Wao wanakuwa ni X, wanacheza dhidi ya nani? Pawasa tutafutie ambaye atakuwa ni mpinzani wake katika mchezo huo.
Polisi Katavi Katavi.
Polisi Katavi nayo ni timu ya LCL kutoka mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ni Mapinduzi, timu za level moja zinakutana katika hatua hiyo. Kikubwa ni kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Ni Mapinduzi X au Polisi Katavi Y. Mwalimu anakota ball moja kutoka namba 3 pale na ball nyingine kutoka poti namba 4 kututafutia mchezo huo.
X.
X. X kwa maana ya Mapinduzi watakuwa nyumbani kuwakaribisha Polisi Katavi katika mchezo huo namba 71. 72, sorry.
Ni 71.
71, 71 sahihi.
71 na.
Twende mechi inayofuata kujua nani atakuwa ni nani, na balls ya kwanza tumesema itakuwa ni X.
JKT Tanzania Dar es Salaam.
JKT Tanzania wakiwatoa Biashara, timu ya Championship, wakiwatoa wenzao wa Championship Biashara ya Mara, wanacheza dhidi ya nani?
Polisi Tanzania Kilimanjaro.
JKT dhidi ya Polisi Tanzania.
Dabi ya Mafande.
Nani atakuwa nyumbani? Hiyo ni mechi namba 72 tunaitafuta eh. Nani atakuwa nyumbani? Mahali mtusaidie kujua uwanja, nani atakuwa nyumbani kucheza na nani?
Twende Kilimanjaro ama twende Mbweni?
Isamuyo Meja Jenerali au Ushirika Moshi?
Y.
Why?
Polisi Tanzania watakuwa katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi kuwakaribisha JKT Tanzania.
Tanzania. Safari zinaongezeka safari.
Mchezo namba 72. Uzuri uko kanda ya Ziwa, kwa toka anapasua tumbo gani anasogea Kilimanjaro.
Sawa. Mchezo namba 73.
Tunaenda tafuta 73 sasa. Pawasa tuongoze, tafuta namba 73. Nani atakuwa nani wa kwanza? X
Mbeya City Mbeya.
Wagonga Nyundo wa jiji la Mbeya.
ya Mbeya City, timu ya ligi kuu ya NBC, watakuwa ni X.
Mbeya.
Anacheza dhidi ya nani?
Mbeya Kwanza Mbeya.
Dabi ya Mbeya hiyo.
Mbeya Kwanza ya Mbeya, ambao Mbeya Kwanza yeye akicheza ligi anatumia uwanja wa Majimaji Songea, na Mbeya City akiwa nyumbani anatumia uwanja wa Sokoine Mbeya.
Aha.
Kwa hiyo Mbeya City ni X na Mbeya Kwanza ni Y. Maalim katusaidie kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini katika mchezo huo namba 73.
Y.
Y.
Safari ya Songea.
Mbeya Kwanza atakuwa katika uwanja wa Majimaji kuwakaribisha Mbeya City katika mchezo namba 73. Haya, tunaokota mchezo namba 74. Pawasa tusaidie tujue nani atakuwa X.
Green Warriors Dar es Salaam.
Green Warriors ya Dar es Salaam.
Green Warriors ya wakiwaondosha Stand United kwa mikwaju ya penalti hatua iliyopita, watakuwa wanacheza dhidi ya nani? Green akiwa ni X. Tujue nani mpinzani wake ambaye atakuwa Y katika hatua hii.
Mbuni FC Arusha.
Mbuni.
Maafande kwa maafande.
Dabi nyingine hiyo.
Nani sasa tujue ni Sheikh Abedi Arusha au shughuli inapigwa tena kwa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni.
Naam.
Green ni X, Mbuni ni Y. Mahali mtu amulie uwanja utakaotumika kwa ajili ya mchezo huo.
X.
X.
Tunakwenda Arusha sasa.
X ni Green.
Ni Green ya.
Yes, Green Warriors watakuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwakaribisha timu ya Mbuni FC kutoka Monduli Arusha.
Isamuhyo Mbweni hiyo kutoka Arusha.
Kwa hiyo tumepata michezo 8 ya awali, na ukiona katika poti zilizobakia tumebakia na poti mbili tu. Poti namba 1 ina balls 8 na poti namba 2 ina balls 8.
8 pia.
Kwa hiyo nilisema poti namba 1 ni seeding, ni wale top 8
Katika ligi kuu.
Wanacheza na waliobakia katika poti namba 2.
Namba 2.
Kwa hiyo tutasogea, Boniface ataokota poti namba 1 na Maalim Saleh atakuwa akiokota poti namba 2. Kwa hiyo anaokota wa kwanza poti namba 1, yeye anakuwa home, na poti namba 2 yeye atakuwa away. Maalim, tusogee pale kwenye poti kwa Pawasa, tuendelee tumalizie draw. Kwa hiyo tumeishia mechi namba 74, ya kwanza inaokotwa inakuwa ni mechi namba 75. Kwa hiyo mechi ya kwanza inaokotwa hapo itakuwa ni mechi mchezo namba 75. Tuwe sahihi, tuwe sawa. Na Mpawasa tuonyeshe nani ameokotwa wa kwanza.
Singida Big Stars Singida.
Singida Big Stars ya Singida, na kwa maana seeding kwenye msimamo wa ligi mpaka tuliposimama wako nafasi ya 4. Singida atakuwa nyumbani uwanja wa Liti kumkaribisha nani Maalim?
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting wana mpapaso watatoka Mlandizi Mabatini
Wana PTK.
kwenda katika uwanja wa Liti kuwakabili Singida United, Singida Big Star, sorry. Huo ni mchezo namba 75. Pawasa tuokotee balls tuende kutafuta kwa ajili ya mchezo namba 76.
Kagera Sugar Kagera.
Kagera Sugar kutoka Kagera watakuwa nyumbani kwa maana ya mchezo namba 76. Kumkaribisha nani Mwalimu? Changanya changanya hapo tujue wanakutana na nani.
King Gold.
Ken Gold, timu ya Championship kutoka Mbeya, wakiwatoa Majimaji katika hatua iliyopita, watasafiri kutoka Mbeya kuelekea Kagera kuwakabili Kagera Sugar katika mchezo namba 76. Pawasa Kologa, tukatafute mchezo unaofuata.
Simba Sports Dar es Salaam.
Simba Sports Club,
Nafasi ya pili katika ligi.
yes, ambaye yeye atakuwa home katika mchezo huo,
Na mwana mzee Kisiwa kashtuka bwana.
anaonyesha pembeni yake.
Jirani yake.
Coastal Union.
Wagosi wa Kaya.
Simba atakuwa uwanja wa Taifa
Benjamin Mkapa hiyo.
kuwakaribisha Coastal Union katika hatua hiyo ya mchezo huo. Ni mchezo namba 77
Ambao wanakamata nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi.
wa ligi. Sahihi.
Geita Gold Geita.
Geita Gold ambao wanashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi, watakuwa wanakabiliana na nani katika mchezo wa nyumbani?
Naam. Wako nafasi ya 7.
Ya saba, Nafasi ya 7 kumrazi.
Naam, nafasi ya 7.
Nzega United.
Nzega United. Geita atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Nzega United kutoka Nzega, ambayo ni timu ya RCL kwa msimu uliopita, na huo ni mchezo namba 78.
Azam Football Club.
Azam FC wanaoshika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC watakuwa nyumbani kuwakaribisha nani?
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Kwa hiyo Dodoma Jiji wali mazabibu
Nafasi ya 12 kwenye ligi kuu.
ya watasafiri kutoka Dodoma kuwafata Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na huo ni mchezo namba 79.
Mtibwa Sugar Morogoro.
Mtibwa Sugar nafasi ya 8 sahihi, watakuwa nyumbani katika uwanja wa Manungu kumkaribisha nani?
Nafasi ya 8 kwenye ligi kuu.
Buhaya FC.
Buhaya FC, timu kutoka mkoa wa Kagera, timu ya RCL, watasafiri kutoka Kagera kwenda Manungu kwa kabili Mtibwa katika mchezo namba 80.
Young Africans Dar es Salaam.
Mabingwa watetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup Young Africans watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani? Mwalimu atusaidie kujua watacheza dhidi ya nani.
Rhino Rangers.
Rhino Rangers. Rhino Rangers kutoka Tabora.
Tabora.
Mafande hao watasafiri mpaka Dar es Salaam kukabiliana na Young Africans.
Anacheka.
Mchezo namba 81 huo.
Namungo Lindi.
Namungo FC
Nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi.
kwenye msimamo wa ligi ya NBC wakiwa nafasi ya 5 wanamaliza na nani mahali aliyebakia huyo? Namungo atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani?
EFFC.
Ihefu FC. Namungo atakuwa katika uwanja wa Majaliwa kuwakaribisha Ihefu FC katika mchezo namba 82. Kwa waliokuwa wanaenda na moja ya kubeba kichwani watakuwa wanajua sasa hivi Nani akishinda atakutana na nani katika hatua ile ya 16 bora.
Ndio tumekaa vizuri hapo eh?
Hapo tumekamilisha ile 32, zimekamilika mechi zote tumeziona, na 16 kwa sababu tulianza, kwa hiyo unajua tumshindi wa hapa na hapa anakutana na nani katika hatua inayofuata.
Anakwenda kucheza bila shaka yoyote. Basi hii ni hatua nyingine ambayo tumefanikiwa kuiweka hapa, na bila shaka yoyote umeona kwa jinsi ambavyo imepangwa kwa utaratibu ambao umetukuka, na hii ndo kawaida ya michuano hii. Draw yake huwa inapangwa kwa uwazi na inapangwa katika hali ambayo imesimama vizuri kabisa kabisa. Hii ni Azam TV, tuko live hapa draw ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambako inakwenda tumepanga hatua ya 32 bora, hali kadhalika nafasi ya 16 bora kuweza kufahamu hawa watakaocheza katika hatua hii wakifanikiwa wanakwenda kukutana nani na nani kulingana na zile namba ambazo tayari tumekuwa tumezipanga toka hapo mwanzo. Tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena muda si mrefu tuendelee na yale ambayo yamebakia hapa. Naam, karibu tena sasa tunaendelea kukamilisha zoezi hili la upangaji wa draw ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sasa baada ya kufahamu nani anacheza na nani katika viwanja vipi, tupate kufahamu utaratibu, tarehe, lakini pia kuna swali lingine watu wanauliza tayari mmeshapata kujua fainali itachezwa wapi? Hili ni jambo ambalo pia kama tayari limeshapata majibu yake.
Watu wanataka kujua.
Tuanzie sasa utaratibu na tarehe zenyewe za michezo husika.
Yes, kwa maana ya hatua ya 32 bora kama kalenda zinavyosomeka, maana kalenda ligi kuu, championship na first league, michezo yake ni kati ya tarehe 27 Januari mpaka tarehe 29. Hicho ndio kipindi cha kucheza 32 bora. Na kwa upande wa 16 bora kwa mujibu wa kalenda ni Machi 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo Machi ndio tutakuwa tunacheza hatua ya 16 bora. Kwa hiyo hizo ni tarehe kwa maana ambazo zitakuwa kwa ajili ya mashindano, lakini pia kulingana na idadi ya michezo wakati mwingine huwa tunaweza kuwahi siku au kuongeza siku ili kuona timu zote zinapata uwiano wa kucheza katika hatua hiyo. Ya la pili umeongelea ni kituo cha finali draw iliyopita. Kweli tulisema tunatarajia kutangaza kituo cha finali, lakini naomba niweke wazi taarifa kwamba timu inayohusika na ukaguzi wa viwanja bado inaendelea kukamilisha zoezi hilo na mpaka sasa halijakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo pindi utakapokamilika ndio tutakuja kuaddress kwamba finali inachezwa lini. Kwa hiyo tutakuwa na draw nyingine ambayo itakuwa ni ya hatua ya robo finali na nusu finali baada ya hatua hizi, Na katika draw hiyo tuna imani timu itakuwa imemaliza zoezi lake la ukaguzi na tutakuja kuwajulisha kwamba fainali za msimu huu zinatarajiwa kuchezwa katika uwanja gani au mkoa gani, kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika studio hizi za Azam kuwajulisha juu ya hilo.
Bila shaka. Hebu rudia tena tarehe kwa usahihi kabisa, kwa sababu kuna watu labda pengine itakuwa imewapita kidogo.
Januari 27 mpaka 29 ni kwa hatua ya 32 bora.
27, 29. Siku mbili hizi.
32 bora.
Siku tatu, 27, 28, 29.
Siku tatu, lakini inaweza nimesema kulingana na mahitaji ya michezo inawezekana nyingine ikachezwa 26 kulingana na timu, kwa sababu kuna timu hazina activity na kuna timu zina activity nyingi sana. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na nafasi wanaweza wakaanza mapema au wakasogea baadaye kulingana na hao wengine, kwa sababu utambue wajiandae kwamba hizo ndio tarehe, na uzuri wanajua kwamba mechi inaweza ikawa tarehe 26 mtu akacheza, au ikawa tarehe 30 pia mtu akaweza kucheza.
Kwa hiyo wajiandae, vilabu vijiandae na sawa sawa.
Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini kwa maana ya kalenda 29, 27 kwa 29 itakuwa ni Machi 3, 4 na 5.
27 mpaka 29. 16 3, 4 na 5.
Yeah, kwa hiyo mwanzoni mwa mwezi Machi ndio tutakuwa na hatua hii nyingine kwa ajili hatua ya 16 bora.
Nikushukuru sana Baraka Kizuguto kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Lakini sasa nisikie kidogo tupate hisia Maalim Saleh kwa jinsi ambavyo umeangalia draw. Draw nyingi umezishuhudia najua. Lakini hebu tuambie kuanzia hii ambayo tumefanya leo 32 bora na 16, hali unaionaje na upepo na jinsi ambavyo zoezi zima limekwenda?
Ya kwangu mimi naona kwamba tumeenda sawa. Taratibu zimekwenda vizuri na nadhani ipo live ya kwanza tuwashukuru Azam TV na TFF kwa ushirikiano wao kwa pamoja kufanya hili zoezi kwenda vizuri. Bila Azam tusingekuwa live. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kikubwa kwamba vilabu vilivyopita ya kwanza niwapongeze, na kikubwa kinachotakiwa kwamba maandalizi. Watanzania sasa hivi wameamka na wanapenda mpira, wanaojua, kwa hiyo wanapenda kuona kilicho bora.
Na wanaujua. Sawa sawa.
Mimi niwatakie kila la heri katika maandalizi yao.
Pawasa, timu yako ya Dandie bwana, baada ya kusikia unatamani ukavae jezi na wewe ukakiwashe, lakini ndo da mwili unakataa au bado upo?
Ya, mimi upo lakini ndio hivyo tena wakati ukuta.
Sawa.
Mimi ndio niseme kwanza awali yote tuwapongeze Azam. Azam kwa kuweza kuboresha haya mashindano, lakini vile vile TFF kwa kuweza kutoa ushirikiano. Mimi kwangu nitazungumza kidogo tofauti. Mimi kwangu niseme tu wito wangu kubwa, mimi nakimbilia kwa wachezaji.
Naam.
Especially hizi timu ndogo, ni fursa hii sasa. Ni fursa ya kuweza kuonyesha uwezo wao, lakini zipo timu ambazo zinapata fursa ya kucheza na timu kubwa za Premier League kama tulivyoona, na kila kitu kimeenda wazi, na naamini kuanzia sasa kila timu itaanza kujipanga, na nizipongeze timu zote zilizofika hatua hii. Kihakika zimepambana hadi kufika hapa, na tunaangalia mchanganyiko umekuwa, uwiano umeenda sawa. Ziko timu ndogo za RSL zimepata fursa ya kucheza na timu kubwa, zipo timu za Premiership zinacheza na timu kubwa, zinacheza na mabingwa. Kwa hiyo mimi nasema ni fursa sasa kwa hizi timu kuweza kujiandaa vizuri, kuweza kutoa ushindani na tuweze kuangalia kuibua vipaji kutoka kwenye mashindano haya.
Shukrani sana. Hawa ni marejendari wamezungumza ya kwao, lakini sasa twende tukaangalie sasa mechi zote jinsi ambavyo mpangilio wake ulivyokaa kabla kwenda kusikiliza kupata hisia kwa viongozi ama wawakilishi wa vilabu ambao wamefika hapa. Tuangalie katika runinga uone jinsi ambavyo mtiririko wenyewe wa mechi zilivyokaa na inasomeka vizuri kabisa. Mashujaa na Tanzania Prisons unaona wako hapo, lakini pia KMC na Copco, Gwambina wanacheza na Pan Africa, lakini Udandia kina Pawasa wanacheza na African Sports ya Tanga, Mapinduzi wanacheza dhidi ya Polisi Katavi, Polisi Tanzania dhidi ya JKT Tanzania, dabi ya Mafande hii Mbeya Kwanza na Mbeya City, lakini Green Warriors wanacheza dhidi ya Mbuni FC.
Na Copco
Lakini pia vile vile Singida Big Stars wako nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting, Kagera Sugar wanacheza na Ken Gold, Simba Mnyama anacheza dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal, Geita Gold dhidi ya Nzega, Azam wako nyumbani dhidi ya Dodoma, Mtibwa hali kadhalika nyumbani dhidi ya Buhaya, Young Africans nyumbani pia dhidi ya Rhino Rangers kutoka Tabora, na Mungo watakuwa nyumbani pale Majaliwa dhidi ya Ihefu kutoka Mbeya. Na ukiachilia mbali hapo, tuangalie sasa zile ambazo tulisema
ya mechi ya 16 bora ya kwamba mshindi wa Namungo na Ihefu cheza dhidi ya Pani na Gwambina na Pani.
16 bora. Anakwenda kucheza na Gwambina.
Mshindi wa Yanga na Rhino atacheza na Mashujaa na Prisons.
Anakwenda kucheza na Mashujaa na Prisons.
Kagera dhidi ya Kengold atacheza na Mbeya Kwanza na Mbeya City.
Mshindi wa hapo.
Yes, Mtibwa dhidi ya Buhaya, mshindi atacheza dhidi ya KMC na Copco. Singida dhidi ya Ruvu, mshindi atacheza na Polisi Tanzania na JKT. Azam Dodoma Jiji, mshindi wao atacheza dhidi ya Mapinduzi na Polisi Katavi. Geita Gold na Mbeya na Nzega United atacheza na mshindi wa Green Warriors na Mbuni. Simba na Coastal Union, mshindi atacheza na Dundee na African Sports. Hizo ni mechi 8 za awali. Yes, tunapata michezo hiyo Katika hatua ya timu 16.
Hizo ni 16 nao.
Yes.
Sasa baada ya hapo tuwakaribishe viongozi ama wawakilishi wa vilabu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kwa pamoja, tusikie hisia zenu. Tuanze kumkaribisha bingwa mtetezi Young Africans na kuona bwana mdogo Ali Kamwe yuko hapo. Aha. Wanasema ukiona panya anamdhihaki paka, basi ujue kuna shimo jirani yake pale. Njoo sogea hapo. Sogea hapo uzungumze, tuweze kusikia hisia zako. Young Africans, Rhino Rangers ya Tabora ndio timu ambayo imepangiwa. Umepokeaje hii draw?
Yes, kwanza ni toe pongezi kwa idara ya mashindano ya TFF na mwakilishi wao meneja mashindano hapa kaka yangu Baraka Kizuguto. Kiukweli draw imekuwa nzuri, draw ya wazi kabisa. Watu ambao tumefika hapa tumeenjoy, kwa maana sio draw ambayo ndani yake unaweza ukaona kuna mipango mipango. Draw imekuwa ya wazi na lolote linaweza likatokea kwenye hatua ya 16 bora kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa inapangwa. Pengine watu walitegemea kuna baadhi ya mechi huwa zinaandaliwa kwenye semi final, lakini kwa draw ambayo imetengenezwa kumbe angeweza kutana na yoyote dhidi ya yoyote kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo nipongeze idara ya mashindano ya TFF, kadri siku inazidi kwenda mbele, kama usema Baraka, wanazidi kupiga hatua kuonyesha umakini na ustadi mkubwa kwenye kupanga hili draw kwa minajili ya kuboresha pia michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia nimefurahi kuona kaka zangu hapa Maalim Saleh na Boniface Pawasa ameendesha vizuri pia na draw, mikono ilikuwa haitemeki. Japo Pawasa alipoinua pale jina la Yanga, sisi pale na brother Hafidh kuna mtu tulikuwa tunamtaka kwenye draw.
Ala.
Wallahi tuseme tu wazi, kuna mtu tulikuwa tunamtaka na Mwenyezi Mungu ni kama alikuwa anatupeleka kwenye hiyo mechi, lakini bahati mbaya ikatokea ameenda mwishoni kabisa.
Oh.
Kuna mtu tumekuja tulikuwa tumedhamiria kabisa huyu tungepewa tungewashukuru wote hapa na pengine tungepata biriani pamoja kwa sababu tumemwekea dhamira huyo mtu wetu. Lakini mtu wa mwisho kabisa ambaye aliokotwa kwenye poti hapa ya mwisho.
Sisi hatumjui ni nani?
Fikiri unamkumbuka.
Sawa. Ndio.
EF,
Yefu.
ni kweli. Tuna shida na EF bado hatujamalizana naye. Kwa hiyo bahati nzuri amechoropoka. Lakini inshallah tutaendelea kumwinda, pengine huko mbele tutakutana naye.
Sawa.
Kwa hiyo nitoe pongezi na nishukuru vilabu washiriki wamekuja hapa kiukweli kwenye hatua ya kupanga 32 bora. Vikiwepo mwakilishi hapa wa mtani wetu alikuja peke yake, Katanga nafikiri kwa wewe sio alikuwa nani hapa. Tukasema hapana, lazima na sisi tuje kwenye hatua hii kwa sababu uwakilishi wa vilabu kwenye hizi draw jambo linaonyesha club kujali pia mashindano na kuyapa thamani kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la kheri, tukutane viwanjani sasa.
Shukrani. Asante.
Haya, asante.
Haya, mwakilishi wa upande wa Simba Mzee Kisiwa, karibu sana tusikize hisia zako na wewe unasemaje? Aha, baada ya kuona timu yako imetajwa. Shukrani sana. Karibu na yeye tusikie hisia zako kwa niaba ya wana Simba.
Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa tuliofikia.
Naam.
Kwa leo sina haja ya kuendelea kusifia kwa sababu kama mnakumbuka the other time tulipokuwa tunazungumzia hizi draw, sifa zilizidi. Actually mnafanya vizuri, draw ni nzuri.
Shukran.
Kuna vitu vidogo vidogo tutaingia kwenye inbox tutazungumza, lakini draw actually imekwenda vizuri.
Shukran.
Haina haja ya masifa mengi, draw ni nzuri, kila kitu kiko wazi. Kwa draw ya leo Simba inatazamia kukutana na timu ya Coastal Union. Ni timu ya zamani. Na ukitizama ile draw ilivyokwenda ni kama ilipangwa. Tukivuka hatua hiyo tunakutana na timu za zamani zaidi. Hizi timu zote ambazo tutakutana nazo ni timu za miaka ya 50 kuendea nyuma. Coastal Union ni wazoefu. Simba haitochukulia mzaa mchezo huo. We are serious. Tunakitaka kikombe, tunataka kila kitu katika mashindano haya. Kwa maana hiyo tutafanya jitihada kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Hakuna mipasho, hakuna nini, tunakwenda kupambana. Hatuibezi timu pinzani. Narudia tena, hatuibezi timu pinzani. Kama litatokea litokee tu, lakini tunakwenda kwenye mashindano na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tushinde mchezo huu.
Shukran sana. Sawa. Mwakilishi wa KMC, afisa habari Christina Mwagala, pira kodi, pira mapato, pira sijui kitu gani. Hebu tueleze hapo, mmeipokeaje draw hii na nini ambacho mnapanga kwenda kuwaonesha Watanzania na wapenda mpira wote duniani?
Wakubwa zangu shikamoni, wengine habarini za saizi, na wasalimu kwa jina la KMC.
Sijui mnaitikiaje.
Ushindi uendelee leo kule Manungu. Kwanza awali hata napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye draw kama hii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimejifunza, nilikuwa sivifahamu japokuwa nipo kwenye mpira. Kwa hiyo mtoto kila siku huwa anakuwa. Kwa hiyo nimejifunza na nina kitu ambacho naweza hata mtu akiniuliza swali naweza nikamuuliza. Lakini pia niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Nimeona namna gani ambavyo draw inafanyika. Hakuna mtu kusema kwamba labda timu fulani ilipangwa ikutane na timu fulani kama ambavyo huwa tunaona kwenye mitandao. Kwa hiyo ni wapongeze kwa hilo, lakini pia Ally Kamwe anatutania kwamba sisi labda ndo mara yetu ya mwisho kushiriki. This time natamani, yani kwenye ile tunapokwenda kucheza final KMC tukacheze na Yanga. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu tunakwenda kucheza mpira na nyinyi pia huwa mnacheza na sisi tunacheza.
Ala. Asante sana, shukrani sana. Ni mwakilishi kutoka KMC Christina Mwagala, afisa habari mwenye maneno mengi sana.
Asante, nashukuru.
JKT Tanzania, mwakilishi tafadhali.
Abdul Nyumba, katibu.
Abdul Nyumba, katibu. Alinikimbia Dodoma, nakumbuka wakati ule. Una dakika moja mzee. Karibu sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja siku ya leo, lakini ukiachilia mbali sifa, pongezi kutoka kwa Azam na TFF ambazo hizo ni sifa za kutukuka kwa sababu ni kitu bora sana ambacho kinafanyika hapa. Mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye mchezo wetu dhidi ya wapinzani wetu ambao ni Polisi Tanzania. Ni timu nzuri, timu bora, lakini sisi kama JKT Tanzania sasa hivi tuko katika mbio za kurejea ligi kuu. Tunataka tuonyeshe ubora wetu tulionao sasa hivi na tunataka kuonyesha tuna reflect vipi kwa tutakapoenda ligi kuu. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri, tuna wachezaji wazuri, mwalimu mzuri na uongozi tumejipanga. Tutajiandaa vizuri ili kuonesha tunataka nini tutakapofika ligi kuu. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu siku hiyo iwadie, basi watu waone kandanda safi, na tunaamini kwa kujiandaa kwetu vizuri pamoja na kama mpinzani wetu naye ni mzuri, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Kila laheri.
Asante.
Mwakilishi wa Azam, mwakilishi wa Azam, mwakilishi wa klabu nyingine yoyote ambayo imetajwa? Hakuna eh? Najua mtakuwa mnawakilisha kupitia runinga bila shaka yoyote. Basi mpaka kufikia maswali kwa wanahabari wenzangu. Nadhani maelezo kuna swali moja hapo haraka haraka dakika moja ili tuweze ku swali la haraka haraka sana. Yani ni kama swali lako sekunde 10, majibu yake yatakuja sekunde 20, 30, manake tumemaliza. Naam.
Sawa, naitwa Msabaha kutokea Wasafi Media. Swali langu ni kwa mkurugenzi wa mashindano TFF. Kadri siku zinavyokwenda michuano hii inakuwa sana. Fainali inachezwa katika mkoa ambao unachaguliwa. Nusu fainali ni mchezo mkubwa pia katika michuano hii. Mnafikiria pia kuwa mnaupeleka katika eneo lolote ambalo kwa mnalichagua kama ilivyo kwa fainali?
Shukrani kwa kifupi.
Ya, kama nilivyosema draw iliyopita kwamba hatua ya nusu finali na finali zitatangazwa. Kwa hiyo nimesema timu ya ukaguzi bado inaendelea na zoezi la ukaguzi wa viwanja.
Uwanja naam.
Kwa hiyo tuna imani katika draw itakayofuata ya robo finali na nusu finali tutaweza kufahamu kwamba nusu finali zitachezwa wapi na finali itakuwa katika uwanja gani. Kwa hiyo yote tunavitambua na huwa tunavipa thamani kuhakikisha kwamba tunapata vitu vilivyo bora zaidi.
Kuna swala la upendeleo hapo. Chapu chapu kidogo. Naam, jitambulishe.
Asante. Naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV. Swali langu kwa mkurugenzi, kuna mechi kadhaa zilikuwa zina upangaji wa viwanja, lakini mechi nyingine zilizofuata kwa hakuna viwanja.
Meneja. Ndio.
Anayetajwa wa mwanzo yanakuwa ndio mwenyeji.
Yes.
Utaratibu wake ulikuwaje?
Ya, nadhani nitoa maelekezo awali, labda kama ulichelewa kufika. Tulisema katika draw yote kuna seeding. Kwa hiyo wakubwa walikuwa seeding, kwa maana wakubwa kwa maana ya msimamo wa ligi mpaka tulipo hivi sasa. Kwa toka ligi ilivyomalizika mchezo wa mwisho tarehe 3 ambao ulikuwa ni mechi ya mwisho ya Ihefu, tulipata zile top 8. Kwa wale top 8 wa juu katika msimamo wa ligi kuu walikuwa seeding.
Ndio.
Kwa wale ndio wanaopata nafasi ya kucheza nyumbani na wengine waliopata nafasi za chini walikuwa wanagombania kupata uwanja, nani anaweza kuwa nyumbani na nani ugenini. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilitumika kuweza kutofautisha kupata viwanja na yule ambaye moja kwa moja kuchaguliwa anacheza katika uwanja wa nyumbani.
Bila shaka yote, shukrani sana Maalim Saleh, Boniface Pawassa, Baraka Kizuguto, kazi nzuri. Asanteni pia na habari wenzangu na wawakilishi wa vilabu ambao mmefika hapa. Mimi ni Omar Katanga, lakini ni kusihi tu kwamba majira ya saa 2:15 usisahau ni fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inafanyika kule Zanzibar. Itakuwa live kabisa Kupitia hapa hapa Azam TV, na watakuja kuishuhudia mechi hiyo. Uchambuzi wake rasmi utaanza mapema pale majira ya saa 1:30. Lakini ligi kuu ya NBC leo kuna mchezo mmoja. Mtibwa Sugar wanacheza nyumbani kule Manungu dhidi ya KMC. Usikose pia kufuatilia yote haya. Lakini pia michuano ya Chani inaanza rasmi hii leo usiku. Pia usikose kwenda kuangalia kupitia Azam. Lakini yote kwa yote haya ni burudani kwa kila mmoja wetu. Shukrani sana kwa crew nzima. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema.